Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya mfungo wa leo ambao ni siku ya 9, na tunaenda kusikiliza prayer point ya leo ambayo Mungu ametukusudia kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, na tunaenda kumwomba Mungu siku ya leo kwa ajili ya mwaka 2024 kwamba Bwana atusaidie tuende sawasawa na mapenzi yake, ama Mungu mapenzi yako yatimie kwetu mwaka 2024. Kabla sijaenda kuomba ama kabla sijaenda kufanya hitimisho la haya ninayoyaongea, nataka nianze kwa kueleza vile ambavyo Mungu mwenyewe Yesu Kristo alituelekeza umuhimu wa mtu kutaka mapenzi ya Mungu yatimie kwake. Tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 kuanzia pale, Mungu anatufundisha kwa habari ya jinsi ya kuomba. Yesu anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa yapo mapenzi ya mwanadamu, yapo mapenzi ya Mungu. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo natakiwa kulielewa kwamba mapenzi ya Mungu yakoje. Mungu ayatimize mapenzi yake kwetu mwaka 2024. Mapenzi ya Mungu ni sisi mwaka huu tuweje? Kumbuka Mungu anatuwazia yaliyo mema, na katika kutuwazia yaliyo mema yapo mapenzi yake kutimiza jambo jema alilolikusudia. Ukisoma katika kitabu cha Ezra unakutana maandiko yanasema hivi, Mungu aliyetimiza wema wake, anaeleza kwa mkono mwema wa Mungu wetu. Unaona, Ezra alikuwa anaeleza kwa habari ya ameshuhudia mkono mwema wa Mungu, na tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya mapenzi ya Mungu kwa maana ya mawazo anayotuwazia juu ya maisha yetu yamekaa kwenye plani, kwenye mikakati. Ile mikakati ya Mungu inatakiwa itimie kwetu, na hiyo mikakati ndio mapenzi yenyewe. Mungu anataka kuyatimiza mapenzi yake kwetu. Sasa tunaona Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Anaambia ninyi salini hivi. Anasema mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani ni kitu kigumu sana, watu huwa tunatakiwa tukielewa. Huwa mara nyingi tunapigana na mapenzi ya Mungu. Yaani mimi nataka hivi, Mungu anataka uolewe kesho, wiki ijayo, mwaka ujao, wewe unataka uolewe mwaka huu. Hasa unaanza kujikuta unatoka kwenye mapenzi ya Mungu unaenda kwenye mapenzi yako. Mungu anataka ukae kwenye ajira kwa miaka 3, halafu baada ya hapo uende ukafungue kampuni yako. Unaanza, ikifika mkataba kuisha, unaanza kufunga na kuomba na kumwambia Bwana fanya hivi. Mungu huwa anatoa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna kipindi nilichowahi fundisha kwa habari ya God's will na ambayo inaitwa perfect will, lakini pia ni na human will ambayo inaitwa permissive will. Yani kwamba Mungu ana kuna perfect will of God, yani kwamba kuna mapenzi ya Mungu, lakini pia kuna permissive kwamba Mungu anaruhusu lakini sio mapenzi yake. Na tukisoma kwenye maandiko tunaona Yesu analieleza hilo kwa Mafarisayo waliomuuliza, wakasema kwa habari ya talaka, je, mbona Musa alisema kwa habari ya talaka? Wakaeleza. Yesu akawajibu akasema, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu niliruhusu hiyo. Ni Mungu mwenyewe aliruhusu. Lakini akasema hivi, mpango wangu ama mapenzi ya Mungu ni hivi, mke mmoja mme mmoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kwa Yesu anakuja kusema si nyakati za Musa ambazo niliruhusu hilo jambo na mbingu ziliruhusu, lakini si mpango wa Mungu. Kwa Mungu anaweza karuhusu jambo lakini si mpango wake. Na mara nyingi akiruhusu hivyo huwa hakunaga baraka sana, kwa sababu unakuta Mungu ameruhusu tu itokee.
Inaitwa permissive will. Lakini kama kuna vitu tunataka viwe permissive will, inamaanisha hivyo vitu vinakuwa nje ya perfect will, ya mpango wa Mungu. Na ndio maana ukiona, ukisoma pia katika kitabu cha Mathayo, unaona Mungu, Yesu anataka perfect will of God, anataka mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kulikuwa kuna uwezo wa kumwomba Mungu aruhusu jambo ambalo si mapenzi yake na likatokea. Kwa naomba utuelewane kabla. Sio kwamba kitu utakachomng'ang'ania Mungu ambacho sio mapenzi yake kwamba atakunyima, atakupa, lakini sio mapenzi yake. Na ndio maana mara nyingi sana mtu namwambia, bwana sikia, unapoenda mbele za Mungu kuomba mahusiano, usiende na jina la mtu wako. Ile tu kwa sababu umeona mtu fulani umempenda sehemu, unaenda na Mungu, anambia Mungu namtaka huyu, atakupa. Lakini je, ni mpango wa Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? Yaani aliyeandikiwa jina la mume wako lililoandikwa mbinguni ndio hilo jina la mume ambaye uko naye hapa duniani. Lakini ukienda mbele za Mungu akasema, Mungu mimi namtaka huyu, hata kama mbinguni alikuwa mume wako anaitwa John, halafu wewe huku umemtaka Hamisi, ukamwambia mimi nataka Hamisi, nataka Hamisi, mimi Mungu, hata kama mbinguni imeandikwa John, kama utalazimisha Mungu atakupa huyo Hamisi, lakini utaona shughuli ya Hamisi mpaka utanyosha mikono yako juu. Utakuwa kila siku unashinda unamwambia Mungu, naomba mrekebishe, ninaomba ufanye hivi, lakini Mungu atakwambia sawa, mimi huku nilikupangia John, wewe ukamng'ang'ania Hamisi nikakupa. Au unang'ang'ania unasema mimi namtaka Maria, unamtaka Maria, Maria huyu ndio wa kwangu. Mungu anasema hapana, huku mbinguni umeandikiwa Rehema, unamtakaje Maria? Unaambia yani Mungu, mimi huyu ndio moyo wangu, namtaka Maria. Mungu atakwambia sawa, atakupa kwa sababu umemtaka, lakini itakuwa ni permissive will. Ile perfect will ya Mungu iko kule imeandikwa ya wa kwako ni Rehema. Wewe unamtaka Maria, unapewa Maria kwa sababu umemtaka wewe. Inaitwa permissive will. Mwaka huu hatutaki kutembea kwenye permissive will, tunataka kutembea kwenye perfect will of God. Mpango halisi wa Mungu mbinguni ndio uwe mpango wetu. Mkakati wa Mungu ndio iwe mikakati yetu. Mapenzi ya Mungu ndio yawe mapenzi yetu hapa duniani. Na ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akasema, mkitaka muende kwa kufanikiwa, maombi yenu yawe hivi, mapenzi ya Mungu yawe hivyo hivyo hapa duniani. Na hichi ndicho ambacho tunaenda kumwomba Mungu leo. Mwambie Mungu, tunaomba mapenzi yako. Na nataka mtu mmoja anapoenda kumwambia Mungu mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, huo umemaanisha. Tunaona hapa Yesu kwenye ile bustani ya Gethsemane, tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura 26 mstari kuanzia wa 36, anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu amechungulia kile kikombe ambacho anatakiwa kinywe, halafu anakiangalia na maumivu yake, lakini kwenye yale maumivu kuna mpango wa Mungu na mafanikio makubwa kwa ulimwengu. Halafu anaangalia anasema, lakini Mungu ukitaka ni naomba niepushie hichi kikombe. Kuna namna kama unaweza ukaepusha, lakini kuliko kikombe hiki kiniepuke nje ya mpango wako, ni bora nikinywe, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa kuna nyakati Mungu anakupitisha kwenye changamoto, lakini yapo mapenzi yake. Kwa mwambie Mungu katika changamoto unayopitia, mapenzi yako ni yapi? Hivi Mungu, kwenye ndoa hii ninayopitia, mapenzi yako ni yapi? Hivi kwenye biashara hii, Mapenzi yako ni yapi? Natamani niyaone mapenzi yako yakitimia kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu. Uone Mungu atakavyofanya, kwa sababu mapenzi ya Mungu, imradi Biblia inaeleza ya kwamba Mungu anatuwazia mema, wewe una uhakika the perfect will of God is very good. Kuna kitu kizuri sana ndani ya mpango halisi wa Mungu. Je, tupo tayari kutembea kwenye perfect will of God or permissive? Permissive inakuwa ni kwamba unajisikia raha kwa sababu umeruhusiwa kupata kitu unachokitaka, lakini kinakuwa baadaye kinaleta shida, kina mateso, kina huzuni, kwa sababu sio perfect will of God. Kwa hiyo nataka nikusemesha wewe mtu ambaye hujaelewa mwaka huu mpango wa Mungu. Nataka twende tukamsihi Bwana katika mfungo huu, Bwana atimize mpango wake. Mipango yetu inajulikana, ni mingi sana mipango yetu, wala iko wazi kabisa kwamba mimi bwana nataka gari, mimi bwana nataka mke, mimi bwana nataka ndoa, nataka si mchumba leo, nataka si hiki. Ni mapenzi yetu yapo mengi tu, mengi tu. Hata nikikwambia hapa saizi prayer point yako utakayoachilia hapa, utaachilia unachokitaka, lakini the perfect will of God, mpango wa Mungu halisi, mapenzi ya Mungu, hayo ndio the best. Hiyo ndio kitu bora kwenye maisha yako. Nataka twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 9 ya mfungo wetu wa siku 40. Mungu aliye hai, asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema sana na mwaminifu. Tunaomba Roho Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Mwaka huu 2024, mapenzi yako, the perfect will, Mungu uliye hai, mpango halisi wa kwako ukatimie ndani yetu. Mungu uliye hai, tunaomba mapenzi yako juu ya shule za watoto wetu, mapenzi yako juu ya shule ya mtu anayenisikia kama ni mwanafunzi, mapenzi yako juu ya elimu ambayo Mungu unaenda kuiachilia kwa watu wetu. Mungu uliye hai, mapenzi yako juu ya uchumi wetu, mapenzi yako juu ya afya, mapenzi ya, tunajua unatuwazia yaliyo mema. Mungu uliye hai, tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Roho Bwana, asante kwa maana kuna vitu ulivizuia kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi yako. Tupe uvumilivu. Roho Bwana, kuna mambo uliyaruhusu kwa ajili ya mapenzi yako yatimizwe. Baba, tupe neema. Roho Mtakatifu, ninaomba mwaka huu 2024 mapenzi yako yaende kutimia. Mungu uliye hai, kusudi lako ambalo unatuwazia yaliyo mema likapata kutimia ndani ya maisha yetu. Tunahitaji mpango halisi wa mbingu dhidi ya maisha yetu. Tunahitaji plani halisi za mbingu dhidi ya maisha yetu. Tunahitaji mikakati uliyoiweka Mungu uliye hai juu ya maisha yetu mwaka huu ikapata kutimia. Tunaenda kinyume na mipango ya giza. Tunaenda kinyume na udanganyifu wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu unavyotupeleka katika mfungo huu, e Bwana, wa siku ya leo, mapenzi yako Bwana yapate kutimia hapa duniani. Mapenzi yako Mungu uliye hai yatimizwe hapa duniani kama vile ambavyo Mungu umeyapanga mbinguni. Tunaomba neema yako idhihirike, tunaomba kibali chako kithibitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukashika sadaka yako njema kwa Bwana na kuyaruhusu ile sadaka ya kuyaruhusu mapenzi ya Mungu kutimia kwako. Na sadaka ni kitu kinachopiga kelele katika ulimwengu wa roho, na unapoenda kumwambia Mungu, sadaka hii iyatimize mapenzi yako kwangu, sadaka hii yatimize mapenzi yako kwa mume wangu ama kwa mke wangu, sadaka hii yatimize mapenzi yako kwa watoto wangu mwaka huu, basi una uhakika unaruhusu mema kukujilia, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haijalishi tunapita katika njia gani, lakini Bwana anatuwazia mema. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako kuruhusu mapenzi ya Mungu, unaifanya hiyo sadaka ipige kelele kukuletea wema wa Bwana uliokusudia mwaka 2024. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.